Mbali na hilo, Crispin Otieno, tuelekee Mombasa ambapo Francis Mtalaki anatufahamisha kwamba maandalizi ya siku ya Kiswahili duniani yameng'oa nanga katika kaunti ya Mombasa. Wajuzi wa lugha, serikali ya kaunti ya Mombasa pamoja na idara ya utamaduni na turathi za kitaifa wanataka ushirikiano baina ya wadau ili kuhakikisha siku hiyo iliyoanza kuadhimishwa mwaka jana imeafikia malengo yake ya kukuza lugha ya Kiswahili. Wakizungumza huko Mombasa katika ukumbi wa Swahili Pot, wataalamu wa lugha wanashinikiza kushirikishwa kwa tamaduni za kipwani, vyakula pamoja na ngoma ili kutoa mafunzo kuhusu umuhimu na chimbuko la lugha ya Kiswahili. Aidha, idara ya utamaduni imetakiwa kukamilisha uundaji wa jopo la lugha litakalohusika na harakati za kuboresha lugha pamoja na kukabiliana na changamoto ibuka hasa za kizazi cha sasa. Siku ya Kiswahili huadhimishwa tarehe 7 Julai na maadhimisho yatafanyika jijini Mombasa kwa siku 3 mtawalia.
Ni muhimu tuwahusishe katika michezo ambayo inawahamasisha wao kuja na kujihusisha wao katika kushirikiana. Mchezo kama gani? Mchezo kama kandanda. Wanapocheza mchezo ule wanawasiliana kwa lugha gani? Kwa lugha ya Kiswahili.
County Assembly tutafanya siku special at least tukuze Kiswahili. Kwa hivyo ni kitu ambao sisi tunachukulia muhimu sana kama Mombasa County, na kwa hivyo wageni wote tuwakaribisha tarehe 7 mwezi wa 7, tujumuike pamoja tuifanye hiyo sherehe.
Jambo la muhimu katika siku hii, tunakaribisha kila mtu kila pahali ili aje aonje, si katika ngoma peke yake, pia katika chakula, katika nyimbo, katika lugha, katika tasnia mbalimbali ambazo kwamba zinasherehesha lugha yetu na tamaduni zetu za Kiswahili.